Ni kwa mara nyingine tena sherehe za ubingwa zimeendelea, na hapa ni kutokana na kile ambacho kilitokea ndani ya dakika 90 pamoja na dakika zile zote 120 katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa ambapo watu wamesagana meno. Imekuwa ni vita, imekuwa ni fainali ya aina yake. Yanga dhidi ya Coastal Union haijawahi kutokea katika siku za hivi karibuni, kitu ambacho inawezekana wengi hawakukitarajia ni kuona namna gani ambavyo matokeo yalivyokuwa 3-3, 120, lakini mikwaju ya penalty ndio ambayo kaamua wananchi kuweza kubeba taji lingine la pili msimu huu wa 2021 2022, ikiwa ni taji la tatu la kuweza kusherehekea ngao ya jamii, ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na hii leo Azam Sports Federation Cup. Ripoti kutoka jijini Arusha ndivyo ambavyo zinaendelea. Mimi top scorer futa jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV.
Mimi nazungumzia vizuri kwa sababu sisi kama timu tulijiandaa na tuliona umuhimu wa mchezo wa leo, tulijiandaa vizuri tuweze kuja kushinda, lakini bahati haikuwa kwetu.
Umemaliza magoli mengi, lakini pia leo umefunga magoli matatu, umepewa zawadi, umeibuka mchezaji bora. Pengine inakupa furaha ya aina gani katika kuchangia kombe la
Furaha inanipa furaha kwa sababu tangu mashindano yanaanza malengo yangu ilikuwa kwa mfungaji bora, na mshukuru Mungu na nimeweza kuwa mfungaji bora.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia wakati mnaenda mapumziko mlikuwa mnaongoza?
Kitu ambacho alituambia kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri na silaha yao ni kuprocess. Kwa hiyo mwalimu alituambia kwamba tusiwape nafasi ya kucheza ili tuweze kuwini mchezo wa leo.
Mlirejea, lakini Yanga pia walionekana kutafuta matokeo, lakini mkadelay. Unadhani kitu gani ambacho kimewakwamisha siku ya leo nyewe kuibuka mabingwa mbele ya Yanga?
Kitu ambacho kilitutoa mchezoni ni ile tunafunga wanarudisha, tunafunga wanarudisha, na kitu ambacho kilitutoa mchezoni na kiliturudisha nyuma kikweli.
Ubora wa Yanga leo siku ya leo unazungumzia nini?
Mimi namshukuru Mungu kwa performance ya leo na namshukuru Mungu niweze kuendeleza hivi, niweze kufanya vizuri.
Sopu ulionekana kupita ngome ya Yanga kiurahisi, wakati safu ya ulinzi inaonekana ni bora kabisa katika msimu huu wa ligi. Ni kwa sababu Bakari Mwamnyeto mnamfahamu ama ni kwa sababu tu ya ubora wenu mliokuwa nao leo?
Mimi nafikiri ni ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nao, ilikuwa tumejiandaa vizuri na ndio maana ilikuwa tunaweza kupambana katika mchezo wa leo.
Mashabiki hapa kwa support, una lipi la kuwaambia labda kwa support yao, kwa sababu mlienda pia mkawashukuru?
Kwanza mimi naweza kuwashukuru kwa support yao na pia naomba wasiweze kukata tamaa, timu bado ipo, coach nafikiri tutajiandaa kwa mashindano yajayo tutaweza kufanya vizuri.
Sopu, tunafahamu umeisha. Vipi mwelekeo wako msimu ujao? Naendelea kubaki au?
Masuala ya mkataba siwezi kuzungumzia kwa sasa kwa sababu hiyo ni binafsi.
Lakini kuna taarifa za kujiunga na Simba.
Taarifa sio na Simba tu kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu, timu nyingi ambazo zinahitaji huduma yangu mimi nipo tayari.
Tumeona pia ukisalimiana na Senzo, pengine labda kuna neno alikuambia kuhusiana na usajili, kwa sababu mwisho msimu
Kitu ambacho alikuwa ananiambia ni kunipongeza tu kwa mchezo wa leo kwa performance nzuri na ni hivyo tu.
pengine ungetamani kwenda Young Africans.